Mimi mwenyewe nilikuwa excited. Jamani, amen. Wakati mwingine ungekuwa na kamtambo kakumchungulia mchungaji anapoandaa message. Kuna wakati mwingine nakuwa excited mpaka naacha na Biblia kwanza, natembea kidogo kidogo kujidai. Jamani, nisikie basi unasema haleluya. Yaani nasema hii safi, hii nzuri hii. Nisikie unasema haleluya jamani. Huyu anaitwa mjenzi wa kuta za maisha zilizobomoka. Zipo kuta za maisha zimebomoka. Jamani, haleluya. Kuta za uchumi wako zimebomoka. Kuta za afya yako zimebomoka. Kuta za ukoo wako zimebomoka. Lakini natangaza mchana wa leo kwa jina la Bwana aliye hai, yupo huyu Yesu anayeitwa mjenzi wa kuta za maisha, kuta zilizobomoka za maisha. Yuko mjenzi mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Unakumbuka Nehemia anafanya kazi kubwa ya kwenda kujenga upya kuta za Yerusalemu. Nisikie unasema amina. Kuta za Yerusalemu zimeanguka. Makaburi ya mababu zao yamesauliwa. Na sasa mahali pao pa urithi wanakaa watu wengine. Nehemia aliposikia zile habari, Biblia inasema Nehemia akasema nikaketi nikalia. Akasema, akawaita na viongozi wake wote, akawaeleza habari. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na alipomaliza kuwaeleza habari, Nehemia akawa na ujasiri wa kwenda kwa mfalme, mfalme ampe vifaa kwa ajili ya kwenda kujenga. Jamani, haleluya. Na akaomba na ulinzi kwamba wanapokuwa wanatoka Babeli kwenda Yerusalemu wasije wakakutana na maadui njiani. Jamani, jina la Bwana na libarikiwe sana. Akapewa na vifaa vya kwenda kujenga, na tunaona Nehemia anaenda kujenga huku mkono mmoja silaha na mwingine unajenga. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe sana. Na Nehemia tunaona anazisimamisha kuta za mji zilizokuwa zimeanguka. Na wakati anazisimamisha zile kuta, walikuwepo akina Sanbalati, Tobia na Mwarabu, wakawa wanapinga ile kazi kwamba kazi ile isiendelee. Na wengine wakaja wakadharau, wakasema huu kuta uliojengwa ni dhaifu, hata mbweha wanaweza wakaangusha. Sikiliza, alichokijenga Bwana hakuna anayeweza kukibomoa. Jamani, haleluya. Bwana akisema ndio kwako, hakuna anayeweza kusema hapana, akafanikiwa. Na ninamshukuru Yesu kwangu amesema ndio, hakuna anayeweza kushinda. Hata kwako amesema ndio, hakuna anayeweza kukushinda. Watapigana nawe lakini hawatakuweza. Jamani, haleluya. Mjenzi wa kuta za maisha yaliyobomoka yupo, anaitwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Na Mungu atusaidie katika miaka hii, tunahitaji uamsho. Hebu sema uamsho. Hebu sema tena uamsho. Hebu sema tena kwa nguvu, uamsho. Kuna kuta za maisha zimebomoka, zinahitaji kujengwa tena. Jina la Bwana litukuzwe sana. Nasema zinahitaji kujengwa tena. Kuna kuta zako za utakatifu zimebomoka, zinahitaji kujengwa tena. Na mjenzi yupo, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyu mjenzi hapingwi na yeyote, hata akipingwa ashindwi, waga anashinda siku zote. Huyu mjenzi anapojenga, akitokea shetani na malaika zake, kama ilivyotokea kwa Nehemia, akina Sanbalati, Tobia na Mwarabu wanashindwa na ukuta unajengwa. Jamani, haleluya. Huyu mjenzi hakosi chochote wala lolote. Huyu mjenzi ana uwezo wa kuachilia nguvu kuhakikisha palipobomoka panajengwa. Na ndio maana tunaye Roho Mtakatifu, ili kupitia Roho Mtakatifu maisha yako yaliyobomoka yajengwe tena.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Maisha yako yamebomolewa, lakini yupo mjenzi. Haleluya. Napenda sana. Yupo mjenzi, anaitwa mjenzi wa kuta za maisha yaliyobomoka. Haleluya, watu wa Mungu. Na kuna mibomoko mingi ya aina mbalimbali. Kuta nyingine zimebomoka juzi juzi, nyingine zilibomoka siku nyingi, nyingine amebakia magofu. Umefanya biashara yako, biashara yako imebomoka, yamebaki magofu tu. Umebaki kwamba aise, nilikuwaga mfanya biashara bwana. Jamani, haleluya. Yupo mjenzi wa biashara yako mchana wa leo. Huyu mjenzi alipoenda Kisarawe bwana, kule Kisarawe kuta za biashara watu wa Kisarawe sokoni zilikuwa zimevunjika, zilikuwa zimebomoka. Serikali imejenga soko zuri sana pale Kisarawe, lakini tulishangaa tulipoenda kuhubiri kule, tukakuta watu wanahubiri, no, wanauza bidhaa zao kuzunguka soko. Sasa wakati ule palikuwepo na kapteni ya Mungu, mke wake alikuwa ameokoka na yule mzee alikuwa na support sana injili. Kwa hiyo tulipofika tukafikia kwa mkuu wa wilaya pale Kisarawe. Sasa tumeanza mkutano siku ya kwanza, ya pili, tunashangaa watu wote wengi pale Kisarawe wanauza vitu kwa kuzunguka soko. Tukamuuliza mkuu wa wilaya, imekuwaje soko zuri watu wanauzia bidhaa nje? Yule mkuu wa wilaya akatuambia pale kuna wazee ambao wako pale. Kwa hiyo watu wakifanya biashara kwenye soko, unaonesha hesabu 100,000, lakini mpaka jioni hamna hata shilingi. Palikuwepo na ile kitu wanasema chuma ulete. Aise, nilikasirika siku ile. Jamani, haleluya. Nikasema nimemleta mjenzi, jamani, jina la Bwana litukuzwe sana. Tukampeleka mjenzi ambaye anajenga kuta za biashara, kuta za miradi iliyobomoka. Nikahubiri siku ile, alafu nikatangaza kwamba kuanzia kesho wale wazee chuma ulete hataonekana hata mmoja. Badala yake natangaza mgao wa vibanda upya kwenye soko, njooni muuze. Jamani, haleluya. Miaka mingi imepita, nenda Kisarawe, acha watu wa asubuhi wavamie mbao za biashara, alafu acha wauze. Niko kwenye mkutano nauliza, jamani, huko sokoni kuna mtu kaibiwa? Ninaona watu wanapunga namna hii, maana ilikuwa nikiwa uwanjani naona mpaka sokoni, naona watu wanapunga namna hii, wanasema mjenzi wa kuta za maisha na biashara zilizobomoka aendelee. Jamani, haleluya. Na asubuhi ya leo namleta huyo mjenzi kwako, ajenge ndoa yako, ajenge familia yako, ajenge ukoo wako, ajenge watoto wako, alijenge taifa la Tanzania ambalo kuta zake zimebomoka. Sijasikia moja anayesema haleluya. Yupo huyu mjenzi. Haleluya. Hebu sema, mjenzi, jenga kila mahali ambako pamebomoka kwenye maisha yangu. Hebu sema tena, sema mjenzi, jenga kila mahali palipobomoka kwenye maisha yangu. Asubuhi nilikuwa nasema Nehemia walipokuwa wamejenga, wengine walikuja kukatisha tamaa kwa namna ya kudharau. Kwa namna ya kufanya nini jamani? Ya kudharau. Jamaa anasema kwanza ukuta uliojengwa dhaifu sana, hata mbweha tu anaweza kuangusha. Sasa huku duniani huku wanadamu wana kiburi cha uzima wewe. Nilikuwa mtaani siku moja. Sasa hawa wamama wa mtaani hawa sijui walikuwa wamekorofishana. Sasa akawa anasema nimempima, nimemweka hapa atoshi, nikamweka kati atoshi, nikamweka kwenye robo tatu atoshi, baadaye nikaamua nikamweka chini, hafai.
Sasa unapimwa hapa uenei, hapa utoshi, na huku tena utoshi, unawekwa chini. Lakini yuko mjenzi anayesema yeye umuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Haleluya! Ndio, anamuinua mnyonge kutoka mavumbini. Na ninajua kwamba sisi wote mbele za Mungu ni wanyonge. Tunahitaji Bwana atupandishe kutoka hatua hadi hatua, utukufu hadi utukufu. Ewe mjenzi unayejenga kuta za maisha zilizobomoka, njoo ujenge kuta zilizoanguka hapa Msewe. Sema amen. Mjenzi wa kuta za maisha zilizobomoka. Haleluya. Tumwamini pamoja mchana wa leo. Na kama nilivyosema, naenda kukuombea katika jina la Yesu. Na Bwana yuko hapa katika jina la Yesu. Nasema Bwana yuko hapa katika jina la Yesu. Nasema Bwana yuko hapa katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Ayubu, huyu Yesu, huyu Yesu ni mtetezi wetu anayeishi milele. Haleluya. Hebu mpigie makofi huyu mtetezi anayeishi milele. Haleluya. Kwa Ayubu anaitwa mtetezi wetu anayeishi milele. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Unajua mimi huku duniani kitu kinachonitisha ni kimoja tu. Kimoja tu. Kitu ambacho kinaweza kikanifanya nisiende mbinguni. Hicho ninakiogopa sana. Hapo ndipo woga wangu ulikofungwa. Lakini haya mambo mengine haya, si mengine unayajua? Si mengine unayajua eh? Hebu niangalie hapa mbele. Mengine si unayajua? Haya mambo mengine haya, mimi nayaambiaga kwamba tulie hapo, naelekea mbinguni. Wewe hapo ukimwangalia jirani yako kushoto na kulia, si unaelewa yale mambo yake yale? Naiambia tulia kwanza, cool down, I'm going to heaven. Nina safari maalum kiasi kwamba siwezi pale Msorwa pale, kama unaenda Morogoro au Mbeya, kuna mgahawa umechangamka pale. Kweli sio kweli? Jamani, kweli sio kweli? Msorwa pale. Sasa na mama mmoja anapenda sana vitumbua. Kuna mama fulani hivi anapenda sana vitumbua. Kwa hiyo tukifika Msorwa pale, lazima mama yule apate kitumbua kimoja au viwili. Hata mimi nikiwa nimesafiri, nikifika pale Msorwa na paki, namnunulia yule mama angalau kitumbua kimoja au viwili. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu ambao wanakolewa na kitumbua pale Msorwa mpaka wanaachwa na magari. Juzi niliona mtu ameposti kitu kwenye mtandao. Jamani, kuna mtu aliwahi kuachwa na basi hapa? Kuna mtu aliwahi kuachwa na ndege? Mimi niliwahi kuachwa na ndege mwenzenu. Nafika pale, kumbe ndege imeondoka masaa 3 yaliyopita. Na nina kikao Mbeya, na mimi ndo mwenyekiti. Ndege ikaniacha. Sasa yule bwana anasema, jamani, mambo mengine tupigage mahesabu. Unaenda Morogoro, nauli shilingi 8,000, unaachwa na basi, unaifukuzia kwa 20,000. Mambo mengine tupige mahesabu. Mwambie jirani yako, mambo mengine tupige mahesabu. Yaani unatumia 20,000 kukomboa 9,000.